Unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwambia yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Maneno haya yanatia moyo sana. Yesu alikuwa anapita na huyo kipofu, kama maandiko yanavyotuambia ni kwamba alikuwa ameketi kando ya njia, haoni, haoni. Kwa hiyo yupo, lakini anasikia watu wakipita, na akapata kujua ni Yesu, akajua ni yeye. Alipojua, maandiko yanasema akaitana, akapaza sauti yake, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Katika kupaza sauti kwake kule, wale waliokuwepo wakawa wanamkanya ili anyamaze, lakini hakusikia kukanywa kule. Alizidi ama alikazana, alizidi kupaza sauti, alipaza sauti zaidi, Yesu ni rehemu. Yeye ndio alikuwa anajua shida aliyonayo. Watu waliokuwepo kando yake hawakuona uzito wa ile shida aliyokuwa nayo. Kama wangemhurumia kipofu huyu, wangemchochea, aseme itana kwa nguvu asikie ili akusaidie upate kuona, lakini they didn't care. Wanamwambia nyamaza. Yaani hawakujali kwamba huyu bwana haoni, hawakujali msiba wa huyu bwana ya kwamba apate kuona. Wao walijijali wao, so long as wao wanaona, yeye hawataki kujua hali yake. Lakini kwa msukumo wa tabu aliyokuwa nayo, kwa kuliona lile hitaji alilonalo, maandiko yanasema alizidi kupaza sauti. Alijua ninahitaji msaada wa Yesu. Kwa hiyo alizidi kupaza sauti, Yesu unirehemu. Hataki kujua upinzani ulioko, hataki kujua upingamizi ulioko. Ninajua panaponiuma na ninajua shida ninayopata kwa kutoona kwangu, na mwenye kunifungua macho ni huyu, nina uhakika ni huyu, na mimi nataka kutoka kwenye upofu wangu. Sitamsikiza mtu, bali nitakazana kumwita Bwana. Usiku wa leo tu kwenye mkesha kama huu, kunaweza kuwa na hali zako za ndani au za mazingira zinazovunja moyo, zinazotaka kukatisha tamaa, zikikwambia nyamaza, hata ukiitana asikii, unajisumbua bure. Umeomba hizo siku zingine zote, hakuna tofauti, afadhali ulale. Umekesha mara ngapi? Umeombea jambo hili kila wakati, lakini ni kama hakuna, afadhali unyamaze. Kuna kuaga na forces za nje na za ndani. Tatizo lile ambalo tunalokumbana nalo ni kwamba tunakuwa na internal forces na external forces, zote zikikwambia nyamaza. Ndani yako unasikia si hiki kitu unakiombea na upati majibu, si uache tu kuomba. Na nguvu za giza nazo, ushawishi wa ibilisi pia unakuja kutoka nje pia kukwambia you should keep quiet, lala, unajisumbua bure. Lakini hatufai kusikiza upinzani unaotuambia tunyamaze.
Wengine wameshanyamazishwa wakanyamaza kweli, na wakati mwingine nasi tuliwahi kuanza kuitana mara ya kwanza, tukanyamazishwa, tukakubali kunyamaza, na hivyo ndo hatukupata hitaji letu. Bartimaeus aliposikia kwamba ni Yesu anapita, alianza kupaza sauti yake. Biblia inasema alianza kupaza sauti yake na kusema, "Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu." Alianza. Alipoanza tu, 48 inasema na wengi, sio wachache, na wengi wakamkemea ili anyamaze. Forces, the many forces that try to discourage you, telling you do not continue praying. There is no need of you praying. It doesn't help. Since you started praying, what change have you seen? You better keep quiet. You better sleep. Unaenda kwa mkesha, no difference. Bartimayo, umeitana lakini asikii, nyamaza bwana, hizi kelele, sauti yenyewe hata hutasaidika. Maandiko yanasema akaanza kuitana. That means hakuitana once, Yesu akasikia tu. Alianza, alipoendelea akaanza kule kuanza tu akaanza kunyamazishwa. And what does that tell us? Kila wakati muujiza wetu uko mbele yetu, lakini hatuachi tu tufikiwe, hatubebwi tupelekwe mahali muujiza uko. Badala yake tunapingwa tusije tukaufikia muujiza. Huyu bwana ni kipofu. Wanadamu wenye nguvu zao wanaoona vizuri, badala wamsaidie, wamwambie Bwana Yesu unaitwa hapa na Bartimayo, au wafanye njia, au wambebe, njoo tukusaidie bwana, huoni. Tunaona vipofu wakiwa wanatembea na vile vijiti. Mtu kama ni kuvuka barabara, panapatikana mtu wa kumshikia ile kijiti na anamsaidia avuke mara moja ili afikie kule anakotaka kwenda. Hapa hakukuwa na huruma hizo, badala yake wanamwambia nyamaza. Ina maana hawaioni shida wanayopitia, wanaelewa huyu Yesu anayepita anaponya upofu. Badala wamnyanyue wampeleke kwa Yesu, Bartimayo huyu wanamwambia nyamaza. There are forces which don't care about what you are going through. Instead wao zinakufinyilia na kukwambia ukikaa katika shida yako sio neno. Bartimayo, ukikaa kwa upofu wako we nyamaza, upofu wako umekutosha. Hata ukikaa kwenye upofu no problem, ridhika na shida yako. Ibilisi huwa anapenda kuwatumia walio karibu, kutumia binadamu, kutumia marafiki. Maandiko yanasema wengi walikuwa wanamwambia anyamaze. Ukitegemea binadamu akusaidie, huenda asio na msaada, badala yake anakudidimiza zaidi. Yako ya kufanya ni kutosikiza mtu na kuitana moja kwa moja. Jambo linalonitia moyo hapa ni kwamba Bartimayo hakutumana, hakusema naomba unitie Yesu hapa, ninaomba uende umuongeleshe Yesu aje aniponye. Inasema aliitana mwenyewe kwa sauti yake, akapaza sauti. Hakuamini mtu, hakuamini, haoni, hajui Yesu amefika umbali gani, lakini alitoa sauti yake yote ili kwamba kama amepita amefika mbali sana, anataka kusaidika, akaitana. Maandiko yanasema alipaza sauti. That means Yesu hakuwa hapo karibu, alikuwa anapita. Biblia imetuambia vizuri pale kwamba alikuwa anapita na Bartimayo ameketi kando kando ya njia, akaona this is my time, na mwenye aliye na msaada wangu ni huyu, I have to call upon him tonight. Tumekuja kumwita Yesu bila kujali upinzani, bila kujali mwili wangu utaniambia nini. Mwili itakwambia nyamaza leo, pumzika. Marafiki, jamii wanaweza kukwambia nyamaza leo, pumzika. Umezienda hizo kesha sana, si utulie leo, nyamaza.
Na external forces pia zinaweza kuwepo za kupinga mikesha pia, ili kwamba watu wateule wa Bwana wasipate msaada kutoka kwa Mungu. Yesu yupo na msaada uko mikononi mwake. Tunataka kuitana, tunajua kiatu kinafinya wapi, na ukijua kwamba kinafinya mahali, unatoa sauti upate msaada. Ikiwa huridhishwi na upofu wako, ndio maana unaitana. Leo sisi ni Bartimayo, kuna vile hatuoni, kuna mahali tunahitaji msaada wa Yesu. Usiku wa leo tumekataa kusikia upinzani wowote ule, upinzani from the inside ya mwili huu unayokuambia umechoka, lala, ya mwili huu unaokuambia usifunge, kula, ya mwili huu unakuambia nyamaza, acha bidii hiyo. Bartimayo alikuwa na bidii ya kuitana Yesu, lakini wako watu wanaomwambia nyamaza, achana na bidii hiyo. Kuna endeavor unayokuwa nayo, kuna ari unayokuwa nayo, unataka kufanya bidii ufikie Bwana, umfikie Yesu. Kunakuwa na forces za kukwambia tulia, acha bidii hiyo, acha. Lakini ukiambiwa acha, usikubali kuacha. Inafurahisha, alipaza sauti yake, hakutumana, alipaza sauti yake mwenyewe na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Alijijua mwenyewe, kwa hali hili niliyonayo, unirehemu tu, unionee huruma, ukanipe kuona. Kurehemiwa ni kuona ni kumaanisha nini? Kuonewa huruma. Nione vile ninakaa Bwana, wenzangu wote wanaona, nirehemu. Hakuitana mara moja, alikazana, na baada ya kupingwa hakukata tamaa, na wengi wakamkemea ili anyamaze. Hakushtuka, akasema okay, nimesikia wengi wanasema hii kitu haifai, acha ninyamaze. Hakusikia mtu. Once umeamua nataka kufikia Yesu, be focused na ukazane kabisa mpaka ushike Yesu. Last time tuliona wakati yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu, alikusudia, hakusema naomba munisaidie nifike pale. Hapana, alinyatanyata nyatanyata akapita katikati ya watu. She knew what she wanted. She was a go-getter. She knew what she wanted to get. Na kwa hivyo hakujali nikigusa watu na hii hali ya unajisi itakuwaje. She knew what she wanted. Akapenya penya katikati ya watu akagusa vazi. Mambo ya Mungu yanataka determination. Mambo ya Mungu najifunza hapa yanataka self determination. There is what I want from God. There is what I want from God. I don't care whether others will come along with me, but what I want, I want to touch God. Sitaki kujua watu wataniambia nini, watanikana ninyamaze. No, I know what I want to get. Wataniambia nisiende kugusa Yesu nikiwa na unajisi. I know where my shoe pinches and I know what I want. Mwanamke yule akapenya penya, kagusa vazi, uponyaji ukawa ni wake. Bartimayo nayo tumemuona amekusudia, amesikia huyu ni Yesu na amemjua Yesu, what Jesus is capable of. Akasema nao situmani mtu, siiti mtu mwingine. Hebu fikiria kama angeitana watu wamsaidie, hangesaidika. Watu wenyewe ndio moyo huo wanasema anyamaze. They don't really care about what Bartimaeus was going through. Bartimaeus akasema nao, mambo ya mimi na Mungu ni ya mtu binafsi, nitaitoa sauti yangu mimi mwenyewe aisikie na nimwambie ni rehemu. Wala hakusema pamoja na wengine, alifanya so personal, ni rehemu. Walipotaka kunyamazisha, maandiko yanasema tena hapa, na wengi wakamkemea anyamaze. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu.
Inasema na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, "Mwana wa Daudi, unirehemu." Kuzidi kupaza sauti kutokana na hitaji lililo nalo. Kuna hali ya mtu kuzidi. Unaweza kujipata peke yako, lakini unajua wewe ndio uko kipofu. Bartimayo hakuwa analia kwa niaba ya wengine, alikuwa so specific. "Mwana wa Daudi, ni rehemu, ni mimi niliye na shida, ninajua shida iko wapi, nina upofu hapa, ni rehemu, kuna hitaji hapa. Hao wanaosema ni nyamaze hawaijui shida yangu. Hao wanaosema ni nyamaze they don't care about my problem. Ni mimi nilio na shida." Usiku wa leo umekuja, umeliona hitaji, umeona mahali unahitaji Bwana aingilie kati. Ulipaza sauti ya kwanza, mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, watu ulipaza sauti, watu wengine wakawa wako hapo, ukajisikia tunaendelea vizuri. Baadaye wengine wakadidimia, wakakosekana, ukabaki kama wewe peke yako. Ukiangalia mazingira yenyewe yanakuambia si hata wenzako wameenda, acha. Those are some of the forces ambazo pia zinakuzungumzia kwa namna ya kivyake. The moment unajipata peke yako na kuona viti ni tupu ama watu wachache ndio wamekuja, that one is enough to tell you stop. Kama Bartimayo aliambiwa nyamaza, uko peke yako, no one cares about such a kesha, hakuna mtu anaona uthamani na kila mtu ameshajua hii haisaidii, nyamaza, kwani wewe peke yako? Mbona wengine hawajaja? Mbona yule hakuja? Mbona yule hakuja? Bartimayo hakutaka kusikia mtu. Ni mambo mangapi anakuambia unyamaze? Ni hali ya mwili inakuambia unyamaze. Last time nakumbuka tukiwa katika maombi ya kufunga, then mchana naanza kusikia hali fulani ya mwili, maumivu fulani, na ambayo yanakupelekea wewe ili unywe dawa, na baada ya kunywa dawa uanze kufikiria ya kwamba mtu hanywi dawa na tumbo likiwa halina kitu. Nakumbuka mke wangu akaniambia hii ni mbinu ya shetani ili usifunge na kuomba. Na nashukuru Mungu nilimeza dawa, lakini si kula, kwa sababu nilitaka maumivu hayo yatoweke, na sikuipata kuwa sababu ya kusema nao nimemeza dawa nitakaje na tumbo tu, basi ibidi nifungue nile kwa ajili ya dawa. Hiyo ilikuwa ni baadhi ya njia za kukufanya wewe upate kuunderstand ya kwamba na sasa unaona hata huu mwili wako una maumivu, unaumwa. Sijui nilikuwa naumwa na nini vile nimesahau, lakini nikameza hizo painkiller ili nisikie vizuri. Naumwa. Mambo ilikuwa ni mawili, nikubali mi ni mgonjwa na nile nikunywe dawa na niachane na maombi, au nipuuze hiyo na niendelee. So nashukuru Mungu alinisaidia, sikufungua, lakini hiyo ni njia ya kukwambia nyamaza. Huoni hata wewe usikii vizuri, nyamaza. Utafunga wakati mwingine ukiwa vizuri. But I thank God I prevailed. Kwamba sasa yes, mwili unataka kuniambia ni understand, mwili unataka kuniambia kwamba umekuwa rafiki sana, ya kwamba and is not right for you to fast ukiwa katika hali hii. Nyamaza, hii haitasaidia. Lakini Bartimayo hakukubali, akazidi. Kuna hali, kuna underline hapo, kuzidi. Alizidi kupaza sauti. Usipozidi kupaza sauti, forces zitakuzidi nguvu, so that lazima urise above the negative forces, the opposite forces ambazo zinakuvuta, you rise against them, uzidi, ukazane. The moment unapokuja hata kwa maombi ya mkesha kama hii, usingizi ni mojawapo ya silaha ambayo inatumiwa, inakufanya tu ulale na usinini, usiombe. Lakini the more unaambiwa lala, afadhali sasa ndio ukazane, zidi Kuna usingizi unakwambia nyamaza, pumzika, funga macho, ulale, keti, jilaze. Lakini tunakuwa kama Bartimayo, zidi kupaza sauti. Alizidi kupaza sauti. He knew what he wanted. Kwa hili si nyamazi. Tuelewe ya kwamba tunatafuta nini. Ni nini kinatufanya tuache kulala Ijumaa tuje kwa mkesha? This is what we need. Kuna mahali hapako vizuri, ndugu, kuna mahali hapako vizuri. Huridhiki na maisha yako, huridhiki na kanisa, huridhiki na eneo hili, huridhiki na hali ya nchi vile ilivyo. That is why hautaki kusikia chochote. Bartimayo hakutaka kusikia lolote. Maadamu nchi yetu ya Kenya ina maumivu kama ilivyo, maadamu nchi yetu ya Kenya ina upofu kama jinsi ilivyo, there is a lot that unacheki tu hivi na unaangalia unasema, oh God, what is this? Unafungulia taarifa na inaanza na mambo ya tanzia, mambo ya huzuni, unashindwa niwe na watch news ama nisiwatch, because kila news ukiwatch kuna jambo la kukuhuzunisha. Unashindwa, my God, ukatili gani huu? Unaona mtu amefanya kisango, unashindwa, Mungu wangu, huu ni ukatili gani huu? Huzuni baada ya huzuni, ni kilio hicho, ni hali inayoumiza. Ni nani atakayeona hali hiyo na apaze sauti kwa mwenye uwezo ambaye ni Yesu? Je, tumwache Yesu apite? Apite? Hapana. Wimbo unasema, Yesu, Yesu, usinipite unapozuru wengine. Je, tuache nchi zingine zifikie na Yesu akiwa amepitia hapa? Je, Bartimayo angemwacha Yesu apite tu aende kuponya vipofu wengine huko anaona, na yeye ameachwa hivyo? Should we leave Jesus to pass us by? Kama Bartimayo hakumwacha Yesu apite, asema no, siachwi hivi nikiwa kipofu. Na sisi, Yesu yuko kazini, anaziponya nchi, anageuza maisha ya watu, tumwache apite? Maandiko yamesema vizuri, Yesu alipofika Yeriko, alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, anashika njia anapita zake. Je, nchi yetu ya Kenya iwe ni njia ya Yesu kupita akienda Tanzania, akienda Uganda kuponya nchi, akienda kule kwingine? No, atakuwa wa msaada kwetu. Tutamuita atufanyie jambo, asitupite, bali atufanyie jambo. Tutaitana mpaka asimame, aseme muiteni. Yesu alikuwa anapita. Hatukuambiwa kwamba alikuwa anamtafuta Bartimayo. Hatukuambiwa kwamba alikuwa anaenda kwa ajili ya Bartimayo. Alikuwa anapita. Ni Bartimayo alikuwa ameketi njiani na akamhitaji Yesu, akaitana. Jambo linalofurahisha ni kwamba alipozidi sana kupaza sauti kwamba arehemiwe, Yesu akasimama. Haleluya! Yesu akasimama. Hatujui, sijui umeitana mara ngapi, lakini ukizidi kupaza sauti, Yesu hapuuzi, atasimama. Asimame kwa ajili yangu usiku wa leo, asimame. Alikuwa anapita, lakini amue atulie, asikize. Wakati mwingine rais anapita, lakini mnaweza mkasimama njiani. Kuna wakati mwingine tulikuwa katika ile shule ya upili tulikuwa tunasoma na tukasikia president alikuwa anapita kwenda mji uliokuwa next, lakini ile shule sote tukatoka, barabara ilikuwa inapitia kwenye geti yetu. Nakumbuka shule nzima tukatoka hapo tukakaa kwa geti, tumesimama hapo, wingu kubwa la wanafunzi, and the president was passing by. Alipoona hiyo tumekaa hapo, akaagiza, akasimama hapo tulipo, akahutubu kidogo on his way kwenda kule alikuwa anaenda, na akamwita principal na akampa kitita fulani.
Sijui alikuja akitumia kwa maendeleo ya shule amefanya nini, but all what we know, of course, kama kuna kitu cha shule anaacha kupitia kwa principal. So akaita principal akamkabidhi kitita fulani nafikiri cha hela, alafu akaendelea. We knew that the president was passing by and we needed him to get our attention. So tulienda kwa gate and he saw us and he stopped by and he did something on his way. That is what happened as Jesus was on his way. Bartimayo akasema, nahitaji uponyaji wa huyo mtu. Huyu Yesu simuoni, lakini habari zake nimezisikia. Hufanya viwete wakatembea, hufanya vipofu wakaona, na mimi ni kipofu. Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Akanyamazishwa, akakataa. Yesu, unachokibeba hicho mimi nahitaji hapa. Yesu akasikia. Yesu akijua anaitwa huwa anasimama. Yesu akisikia anaitwa, Yesu husimamishwa na kuitwa. Yesu hushuka na kwa kuitwa. Niiteni nami nitaitika. Akiitwa huwa anaitika, hapuuzi. Alipoitwa na Bartimayo akasimama, akaagiza mwiteni. Na huo ndio ulikuwa ndo mwanzo, huo ndio ulikuwa tatizo lake kutatulika. Yesu akasimama akasema mwiteni. Haleluya! Alikuwa anaitana, alikuwa anapaza sauti yake imfikie Yesu, wakawa wanamkataza nyamaze, lakini sasa sauti alipopaza ikamfikia Yesu, akasimama. Wale waliokuwa wanamwambia nyamazeni, wao ndio waliofanya kazi ya kuitana. Sasa muiteni. Yeye ndio alikuwa anaitana. Sasa mheshimiwa apumzike, nyinyi ndio mtamuita. Haya, Bartimayo njoo. Wakatumika sasa kuitana instead. Sasa wanaita Bartimayo apate msaada, muiteni. Maandiko yanasema wakamuita yule kipofu, mambo yakabadilika tena, wakaanza maneno mazuri. Angalia binadamu jinsi alivyo. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia jipe moyo, inuka, anakuita. Wamekuwa wahubiri sasa. Walikuwa wanamwambia nyamaza, sasa wameagizwa muiteni, wamegeuka wazuri. Haya, jipe moyo, anakuita. Wakampa maneno mazuri. Mungu ni mwema, yeye huwa anabadilisha mazingira yaliyokuwa shida kwako, sasa inakuwa ni mteremko. Ulikuwa na mng'ang'ano wa kung'ang'ana kumfikia Yesu, sasa unakuja kuchukuliwa, njoo, unaitwa pale ndani. Yaani uko pale, uko katikati ya kikundi, kumfikia mheshimiwa ni shida, lakini umepiga nduru. Nilimwona bwana mmoja ambaye alitaka kumfikia rais, alikuja na wale walinzi wakataka kumzuia, na rais alikazana kumwambia mwacheni, mleteni, mwacheni, mwacheni, lakini wale walinzi walikazana kumbeba juu juu, lakini rais baadaye aliprevail kwamba mleteni hapa, mketisheni hapa mbele, nitaongea naye. Nimeona rais wetu akiwa na hali za aina hiyo za ajabu za kitofauti. Yaani mtu anakaa ni kama anataka kuwa threat kwake, lakini anamhandle kwa njia nzuri, anasema hey, liona akimwambia mwingine pole pole pole. Yaani mtu amekuja mbio anataka kumwangukia hapo na anamwambia hey, pole. Badala ya kumwambia pigeni huyo mtu, hey, pole pole, hey, ana nini huyu? Haya tena badala ya kusema mpelekeni mbali huku mumpige na mtoe kwa mkutano, anasema mketisheni hapo, nitaongea naye. That is the secret of our president. Mketisheni hapo, nitaongea naye. Nimeona clip ingine kama hiyo. Mwacheni, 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 mketisheni hapo. Yule aliyeonekana kuwa hafai wa kushikwa na kutupwa mbali, rais anasema mketisheni hapo. Yaani hata kule wengine hawajaketi, naomba mketisheni hapo, nitaongea naye. Japokuwa hatuambii yale maongezi yanakuwaje baadaye, sijui kama anakuja kufanywaje, lakini Rais wetu amepewa hekima ya kuona huyu mtu anayekuja kunikimbilia kuna jambo linalomsumbua. Kwa hiyo anasema nitajua stori zake baadaye. Naamini huwa anakuja kumuuliza shida ilikuwa nini bwana, nini na nini, huwa hatuambiaji baadaye. Lakini kile tunachojua, mtu yule anayekimbia kuonekana kuwa hafai, anafaa kunyanyuliwa na kutupwa mbali, badala yake anapata kibali. Ndivyo ilivyofanyika kwa Bartimayo. Ameitana, kuitana kwake kukawasinya wale wengine. Ukiona unaombea nyamaza, ile sauti ilikuwa inawakera. Wewe ufikiria mmetulia, alafu mtu mwingine anapaza sauti kwa nguvu hapa, huwa inakera. Sasa nyamaza bwana, wewe una. Lakini alijua nyinyi pigeni kelele, sio nyinyi mko vipofu, nyinyi mnaona, nyinyi hamfikiri ile shida nini. Mimi niko hapa ninaombaomba, nina miguu na mikono lakini sioni. Nyinyi mnafurahi, mnaenda kufanya kazi zenu, mnapata pesa, mnaendelea vizuri. Mimi niko hapa niombaomba. Wewe mnafikiri huku kuombaomba ni kupenda kwangu? Yesu mwana wa Daudi unirehemu, huku kuombaomba kumenichosha. Maana tumeambiwa alikuwa muombaji, tumeambiwa pale alikuwa ni mtu wa kuombaomba. Yes, mwana wa Timayo, Bartimayo yule muombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia, beggars. He was a beggar. Ameketi kando, kazi yake ni kubegi, ni kubegi, ni kubegi. Akasema, no, this is not the life that I've chosen. I am not comfortable begging. I'm not comfortable. I have to come out from this begging. Yesu, unaweza kunitoa kwenye hii begging, niache kubeg, nifungue macho, na nikishafunguka macho basi no more begging. Nyinyi mnafurahia nikibegi hapa, na wakati mnanigoshia vitu vingine ambavyo havieleweki. So kuitana kwake kukamletea msaada, akasema muiteni. Akatupa vazi lake, akasema wow, I have prevailed. Vazi lake lile la kuombaomba, akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? This guy alikuwa amefurahi, amesikia mahali sauti imepitia, sauti imetokezea, haoni, lakini akamwendea Yesu. Nilikuwa namwangalia kipofu mwingine Mombasa akitembea along the corridors, anapita hapo akizungumza na fimbo yake tu, na anaenda kwenye mlango fulani huko, na akimaliza anarudi mpaka kwenye ule mlango alitokea, na akosei na hana mtu, na anatembea mpaka anafikia na anaingia kidogo tena, unaona anatoka anaenda tena, unamwona amerudi kwa mlango, hakosei. Nilikuwa namwangalia nasema, na huyu anajuaje? Tena nilikuwa namuona anatembea, anawajua wale watu wenye maduka hayo, anatembea alafu anafika kwenye duka lingine, anawita fulani, anamuongelesha, anajua nimefika duka la fulani na ndio ndani, na anamuongelesha na hamuoni, mpaka akimaliza anarudi. Ameshajua zile hatua huwa anapiga ni mara ngapi afikie mlango fulani. Mungu anawapa neema vipofu kwa namna ya kipekee. Bartimayo baada ya Yesu kumwita hatuambiwa kwamba alishikwa mikono apelekwe, yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi. Biblia inasema ya kwamba alitupa vazi lake akaruka. Hajali atakanyaga nani, atakanyaga nini. Maana mheshimiwa ameshasema mwiteni, lazima njia iko clear. Unajua rais akisema mwache aje, hakutakuwa na kizuizi kingine, atakuja vizuri. Kwa hivyo Yesu akasema mwiteni, na akajua njia iko clear, akaruka akamwendea Yesu, sio akapelekwa, akamwendea Yesu. Alikuwa hajaona bado, maanake Yesu anamjibu, anamwambia wataka nikufanyie nini? Yule kipofu, yule nani? Kipofu, kwa hivyo bado ni kipofu. Akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Kilichotuleta hapo usiku wa leo ni imani tulionayo. Kilichomfanya Bartimayo kuitana sio kitu kingine, ni imani. Maandiko yanasema blessed is he who believes without seeing. Amebarikiwa yule anayeamini pasipokuona.
Ni Tomaso aliyeambiwa hivyo wakati alipotaka kuweka vidole vyake kwenye mashimo yale ya mikono yake. Akamwambia Tomaso, huamini mpaka uone, basi sawa, lakini ana heri mtu yule anayeamini pasipo kuona. And the Bible says that we don't walk by sight, but we walk by faith. Our faith ndio imetufanya tunakuja hapo usiku wa leo. Tunakuja Ijumaa fulani, tunaomba, tunaondoka, believing that God has heard us. Another Friday comes when you come and we come and we pray. We don't sit with Jesus ana kwa ana tukaonana, but we pray by faith and we go. Ijumaa ingine inakuja, we still come, we pray and we go. And Jesus sees that faith. Anaona kwa kuitana kwetu, na hii imani yetu itatuponya. Imani yako imekuponya. Maandiko inasema hapa, yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. What brings us here is the faith that we have. And this faith, Jesus sees it. And this faith works for us. Bartimaeus' faith works for him. It is our faith that gives us the results. Ni imani yetu inayotupatia matokeo. Kilichomponya Bartimayo, Yesu anakiweka wazi, ni imani yako Bartimayo imekuponya. Usingelikuwa na imani ukaniita, ungebaki hivyo hivyo. Bartimaeus had faith. That is why he could not pay attention to his opposers. I have faith in Jesus that he can make me see. And so you will not prevent me. You will not be a hindrance to me. I have faith in God. I have faith in Jesus. When I call upon him, he will hear me. And some few minutes to come, I'll see. Yesu anasema wazi, imani yako imekuponya. Tukazane na hii imani, wateule. Inatuambia imani inafanya kazi. Kinachotuleta kwa mkesha huu, pasipo kujalisha ni maelfu wangapi wamefika, pasipo kujalisha ni nani hakufika, nani hakufika, imani tulionayo. Tonight, the Lord encourages us and tells us that our faith is not in vain. We are calling upon Jesus relentlessly. We are not relenting. We are calling upon him without relenting. Bartimaeus called upon the name of Jesus. He called upon Jesus without relenting, and his faith works for him. Tonight, let us continue calling upon his name, just like Bartimaeus. He will have mercy upon us. Son of David, have mercy upon me. Let us call upon the name of the Lord. He will have mercy upon our country. He will have mercy upon our country, upon our county, upon our village, upon our brother, our brothers. Umemwombea ndugu yako, dada yako aokoke, and it's like God doesn't hear. No, endelea kupaza sauti, Bwana mkumbuke ndugu yangu, Bwana mkumbuke mjomba wangu, Bwana wakumbuke watoto wako. Itana ile shida ulionayo, Yesu ataitatua. Ukiachilia, umeacha kuamini. Kama Bartimayo hangekuwa na imani, alipoambiwa nyamaza, angenyamaza. Lakini Yesu alisema kitu kimoja, imani yako, enenda zako, imani yako imekuponya. Imani yake haikupingika. Kumbe imani ikiwepo haizuiliki. Na kuombea usiku wa leo, Mungu akupe imani isiyozuilika, inayopenya tu pasipo kuzuiliwa na mtu. Tunaiona imani ya yule mwanamke mwenye kutokwa na damu, hakutaka kujua, hakutaka kujua, na imani nikigusa tu napona, so sizuiliwi. Anapenya katikati ya watu, haja yangu niguse ile vazi. Je, imani yako inakusukuma kufika wapi, mteule wa Mungu? Iko karibu kukata tamaa? Iko karibu kufifia? Iko karibu? Wakati mwingine unakaa unajiuliza kama mambo mengine ya imani, yani ya huduma, unaweza kukata tamaa ukiangalia vitu vingine. Ukiangalia resistance ambazo unazipata, Ukiangalia upinzani unaopata, ukiangalia hali ambazo mazingira hayakubaliani na safari yako. Just look at Joshua and Caleb wakati wametumwa kwenda kuspy nchi wakiwa 12, alafu wamemaliza kuipeleleza nchi, they are on their way back. Hebu fikiria, wanakuja wakipiga story and they are a big chunk, a big number, na 10 of them wanakuja wakiongea, pale pale mahali we hatuwezi, 10 of them wanaongea tu, mko hapo, the 12 of you, only two of you ndio wasema pale tutaconquer, pale tutaconquer. Wale wengine wote, ai, pale hapana, tusijaribu, pale usijaribu, pale tusijaribu, pale. So unaweza kukaa unasema, ukianza kuuliza watu, unaonaje, unaonaje, unaonaje? Wewe ni Caleb, utapata Joshua peke yake ndio atakwambia tutafaulu. Ukiendelea huyo watatu tu anakwambia pale hapana, because it's the only two of you. It is 10, ratio is 10 is to 2, huh? 5 is to 1. Yani ukipita mtu mmoja huyo wa next ni wa kuvunja moyo. So imagine Caleb wako wawili akiongea na Joshua itoshe, akivuka huyo watatu anakuambia haifai, akienda kwa mwingine haifai, akianzungia watu kama tano, sita, saba wakisema haifai. Kama ni mtu wa kukata tamaa anasema by the way, bwana, wengi wamesema mmeenda mkafika, tumepeleleza, mmeonaje? Ah, mimi nilikuwa naona tutafaulu, lakini wengi ndugu zangu wamesema hatuwezi. Hali ya kusikiza watu wengine, lakini inatufundisha kwamba when you focus on something, when you focus on something, uwe makini, usisikize marafiki, usisikize sauti zingine, utafaulu. Bartimayo hakutaka kunyamazishwa na akapata kuona, akaufikia muujiza wake. How many forces are in discouraging us tonight? Every time you come, how many forces talk to you? Be it in your own home, be it from your own self, or be it from friends. Zikikwambia hii kweli inaletaka matokeo, wewe hamuoni kanisani kwenu ni nyinyi tu wao mnakesha huko, makanisa mengine wote kuna kwaga na kesha, ni nyinyi tu mnakesha. Wewe mnaona hapa, mshawahi kusikia wapi kuna keshwa? Ndio maana yake nini? Mkesha ndio inasaidia nini? Kwani mkiomba Jumapili tu haitoshi? Those are all, hiyo ni hali za kwambia nyamaza. Let things be business as usual. All others have said we won't make it. The rest na 10 of the people, majority out of 12 wamesema hatufai kwenda kwa ile nchi. Watu wale ni wakubwa, tuko kama mapanzi, ni warefu, wanakula watu wanaokaa hiyo nchi. Husikii wengi wameona hiyo hali ya kuendeki? Hamsikii wenzenu wengi wanasema ile nchi hamfai kwenda? Msimwelewe hiyo na mtulie. Kwa nini mwende kuhatarisha? Kwani nyinyi wawili ndio mnajiona mnajua zaidi? Nyamazeni. Haya, mkijaribu kuongea nyinyi wawili, nani atawasikia? Wale 10 wote wamepaza sauti, hatuwezi kule, tutaliwa, tuko kama panzi. Nyinyi wawili mkiongea, nani atawasikia? But Joshua and Caleb prevailed. Yes, they had faith. Walijua Mungu alisema nini kuhusiana na hii. I will not be discouraged. Nitashika. Inanitiaga moyo sana Biblia inaponipa ujasiri. Joshua akaambiwa hakuna atakayesimama mbele yako. That one is enough. Kukwambia nao ni kukanyaga mbele, kwa sababu wale wote watakaojitokeza nitawakanyaga shingo, watakuwa chini yangu. So nothing will hinder me from reaching my goal, my destiny. We have a destiny to catch up with. And let no one prevent us from catching up with our destinies. Bwana asifiwe sana. So usiku wa leo ni hali ya kawaida inayokuwepo ya upinzani ya mtu yeyote anayetaka kutatuliwa hali zake, lakini tusikubali. Tumefundishika, let our faith keep on burning and we will reap the fruit thereof. Tutavuna matunda yake. Bartimayo aliambiwa, hakuambiwa wale watu wamekusaidia, hakuambiwa sijui, aliambiwa imani yako iliyopenya pasipo kusimamishwa imekuponya. Kumbe nikikazana pasipo kusimamishwa, finally nita clinch kile nilikuwa nakiendea.
Ndugu yangu, kile ambacho unakitamani kanisa lifanyiwe, jamii yako ifanyiwe, maisha yako yafanyiwe, chochote unachomwitia Yesu, umeweka imani yako hapo, basi usikubali kunyamazishwa. Tuliomba Ijumaa nyingi zilizopita na bado tupo, hatujakubali kunyamazishwa. Tunataka hatimaye Yesu aseme kweli, mlichokuwa mnakiomba, imani yenu imefanya kazi, ndio hicho. Akaambiwa pokea. Yesu umemwita kwa imani mpaka nisimame. Umeitana mwanangu, haya unatakaje? Umeitana, watakaje? Tukiita Yesu hutugeukia akatutaka tuseme tunachokitaka, na tukikisema anatupatia, anatuambia the weapon ama silaha ulikuwa nayo ni imani tu. Kumbe imani ndio inatushikia mambo, imani ndio inatushikia vitu. Imani tukiwa nayo pasipo kukatazwa, pasipo kukatishwa tamaa, ndio inatuokolea yule Bwana tunayeombea. Tusianze kuomba alafu tukaacha. Tukazane, believing one of these days I will see. Nimepaza sauti mara ya kwanza hakusikia, nimepaza ya pili hata nanyamazishwa. Sikati tamaa, ninajua atasikia tu, atasikia tu. Akazidi kukaza, akazidi kupaza sauti, Yesu akasikia. Mungu atupe nguvu za kuzidi mpaka tufikie. Mapenzi ya shetani ni kwamba tuitane kidogo, tuvunjike moyo, tuache. Na wengi wetu tumepoteza miujiza yetu kwa sababu tulikuwa we are heading towards the right direction, but we are discouraged by the forces around us. Petro alikuwa amemwona Yesu ndio yule akitembea juu ya maji, akamwambia Bwana, niamuru na mimi nije juu ya maji. Yesu akamwambia njoo. Petro akaanza, akaanza, akaanza. He should have focused on Jesus. Vile vile anatembea, atembee. Lakini maandiko yanasema akaangalia huku na huku, akaona mawimbi. Mawimbi yakamkumbusha reality. Nyamaza, tangu lini ukatembea juu ya maji? We nao, hii ni ndoto we. Akaanza kuzama. Na sasa ule mradi wake wa kutembea juu ya maji ukawa haukuendelea tena. Yesu ndo akafanya kumshika asije akazama. Lakini hiyo ndio hali za kawaida. So inanitia moyo mimi kuona okay, kumbe ninapokusudia jambo fulani, kawaida kuna kuwaga na forces zinazokuambia nyamaza. Cha kufanya ni usizisikie, ukazane tu, kazana tu, kazana tu. Si lazima ukubaliwe na wanaokuzingira. Wale watu walikuwa hawafurahishwi na sauti yake, walikuwa hawafurahishwi. Lakini usisikize mtu, sinyikeni, lakini mimi nataka kuona. Mtasinywa na nikiwaomba hapa mnasinywa, kuniona hapo kunisaidia ni shida, alafu nataka kupona tena mnaniambia ninyamaze. Si nyamazi. Let us be focused, tusikubali kinyamazo. Mungu anitie nguvu, akutie nguvu leo ya kwamba hatutanyamaza kama vile Isaya 62 inavyosema, enyi wenye kumkumbusha Bwana msiache apumzike. Ulikuja kutoka mwaka uanze, umeombea jambo fulani, ukaomba mwezi ukaisha wa kwanza, kesha 4 za mwezi wa kwanza, kesha 4 za mwezi wa pili, jambo lile unaliombea tu, Bwana fanya hivi kwa kanisa lako. And the more you pray, inakaa ni kama ndio sasa hata mambo yanazidi kuwa giza zaidi. Je, ukate tamaa? Hapo hapo ndio shetani anakuambia sasa, hiyo unajichosha bure. Walikuwa 20, sasa ndio wamebaki 12 na unaendelea kuomba. Hii unachoka bure. Unakazana. Warudi. Tulikuwa 20, 8 wamepotea. Warudi Bwana. Ukirudi tena wamefika 9. The forces wanakuambia sasa, unaona, you are wasting your time. Unajichosha bure kufunga, unajichosha bure kukesha. Hii Mungu hataki. Hii Mungu hashughuliki. Hiyo ni ishara.
Kuna urafiki unaokuja. Ibilisi anakuja kwa njia ya kirafiki, anakuambia hii inaonekana si mapenzi ya Mungu. Unaona wale walioenda kupeleleza nchi, ni rahisi wao kurudi na kusema tumeona Bwana amehataki tuingie kwa namna tuliona, lakini wale wawili wasema no, hapana, hatuamini katika hali ya wengi wapi, tunaamini katika ahadi ya Mungu. Wengi wanasema nyamaza, lakini we mmoja ulazima kutoboa. Biblia imesema na wengi wakamwambia nyamaza. Ukisoma huo mstari inakuambia wengi, mstari wa 48, na wengi wakamkemea ili anyamaze, sio wachache, sio mtu mmoja mmoja akimnong'oneza we nyamaza. Wengi, kelele tu za wengi, nyamaza wewe. Ungejisikia oi, kumbe napigia watu kelele, lakini nasema no, I have to clinch on what I'm looking for. Na sisi tuko hapa, ni hali ngapi zinakwambia nyamaza? We should not accept, tusikubali. One day imani yetu itatupatia matunda. One day imani yetu itatupatia matunda. Tunakaa ni kama tunafanya kitu hakieleweki, ndio maana tunakanywa. Bwana Yesu akamwambia enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akafuata njiani. Muujiza wetu uko karibu. Let us be encouraged in the Lord. Na haya sio maneno tunayaongea ili tufarijiane, lakini ni Mungu ameyasema kwetu. Na tunapoenda kuingia katika maombi wakati huu, let us pray in that perspective. Ongea na Bwana, mwambie Baba, nakushukuru. Nakushukuru kwa sababu umenipa nguvu za kuzidi kuitana. Baba, nakushukuru kwa sababu Bartimayo alipokazana haikuwa bure. Mwambie Mungu, Baba, nakushukuru kwa sababu Bartimayo alipokazana kupaza sauti haikuwa bure. Baba, kama vile ambavyo alivyokazana na ukampa msaada aliyouhitaji. Baba, niliomba mwaka uliopita, niliomba mwezi uliopita, niliomba juma lililopita, lakini Baba, mimi nakazana tu. Ongea na Mungu kwa mujibu wa maandiko, mwambie kama ulivyosikia sauti ya Bartimayo, leo na mimi niko hapa, nina upofu wa aina yangu, na mimi nataka kuona. Yesu ulivyomuuliza wataka nini, na mimi niko hapa Bwana, kuna kitu ninataka. Na Mungu atakusikia na Mungu atatusikia usiku wa leo. Maneno haya yameandikwa makusudi yatutie nguvu kila tuitanapo. There are negative forces pulling us that we should not prevail, but we ought to keep on. Let us keep on like Bartimaeus. And Bartimaeus secured his miracle. What are we praying for tonight?